Karibu ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu Igogo Group. Tuna mwendelezo ya kutoa elimu kuhusu kilimo bora cha maharage. Tukumbuke kipindi kilichopita tulijifunza namna ya kuandaa shamba la maharage, shamba liweje na nini kinachohitajika, lakini vile vile tulijifunza ni pembejeo gani zinazohitajika kwenye maharage na viuatilifu vinavyohitajika, viuakuvu vinavyohitajika na vitu vingine. Leo tupo kwenye mwendelezo wa namna ya kupiga dawa kwenye maharage na ni dawa gani zinazohitajika kwa hatua mbalimbali. Hapo mpenzi mtazamaji, tayari tumeshapata dawa. Kwa kawaida kabisa dawa kama tunavyojua huwa ni sumu. Sio sumu tu kwa wadudu, hata kwetu binadamu ni sumu. Kwa hiyo lazima mpigaji wa dawa anapoamua kwenda kupiga dawa lazima awe na vifaa kinga, ikiwemo mavazi kama vile overall au overcoat na gloves avae mkononi, lakini avae maski kwenye pua yake, lakini awe na miwani na kofia pia, lakini miguuni awe na buti. Hii itamsaidia yeye kujikinga na ile dawa. Kwa kawaida huwa wakulima wengi huwa wanalalamika anapoenda kununua dawa dukani, anapoenda kupiga ile dawa haifanyi vizuri, anaanza kulalamika hii dawa ni feki. Kumbe tunamshauri mkulima, kabla hujaenda kuchukua dawa, zingatia mambo yafuatayo. Cha kwanza kabisa, unatakiwa uangalie ile dawa muda wake wa matumizi unaisha lini. Usikurupuke tu kwenda kununua dawa wakati ile dawa kumbe muda wake wa matumizi umeshaisha. Lakini cha pili, zingatia dozi. Kama umeambiwa kwenye lita 20 weka mililita 20, weka hizo hizo. Kuna wakulima wengine akiambiwa weke mililita 20, basi kwa sababu ana shamba kubwa anaweka mililita 10 ili aweze kumaliza lile shamba lake. Hiyo ni makosa. Kumbe dawa ukiambiwa mililita 20 weka hizo hizo 20. Lakini kitu kingine, angalia ni wadudu gani unaowalenga, kwa sababu dawa ziko nyingi sokoni, lakini kila dawa imetengenezwa mahususi kwa ajili ya wadudu fulani. Lakini kitu kingine unachoangalia, unachotakiwa kuzingatia, kanunue dawa sehemu husika kwa mawakala ambao wamesajiliwa na serikali. Kuna wakulima wengi wana tabia ya kununua dawa minadani. Zile dawa zinakuwa zimekaa muda mrefu juani. Tukumbuke zile dawa zina joto maalum la utunzaji. Sasa zile dawa zinazungushwa mnadani muda wote, zinakaa juani. Ina maana zinakuwa zinapoteza ubora. Unaweza ukaangalia sawa haija expire, lakini ukazingatia dozi na ukapiga wadudu wasife. Kumbe angalia uliitoa wapi. Lakini wale wanaozungusha mnadani wengi wao wanakuwa mawakala ambao hawajasajiliwa. Kwa hiyo ni rahisi kupenyeza dawa ambayo sio nzuri. Kwa hiyo tunakushauri mkulima, kabla hujaenda kununua dawa lazima uonane na bwana shamba aliye karibu na wewe, ili kwanza aangalie shamba lako linasumbuliwa na tatizo gani, halafu akushauri kulingana na tatizo aliloliona pale. Hivyo hapo utakuwa umeshazingatia kanuni bora za kwanza kununua dawa, lakini na upigaji wa dawa atakushauri ufanyeje ili uweze kufanya shamba lako liweze kufanya vizuri. Baada ya hapo, hizi dawa zinatakiwa na zenyewe zina masharti tofauti tofauti. Kila dawa ina masharti yake. Kuna dawa ambayo unaambiwa upike kila baada ya siku 14 na nyingine kila baada ya siku 28 na zingine kila baada ya wiki moja. Hivyo tunakushauri ufate maelekezo ya mtengenezaji jinsi anavyokushauri. Baada ya kuelewa mpenzi mtazamaji, namna bora ya upigaji wa dawa na namna ya kuchagua sumu dukani, vigezo vya kuzingatia ili uweze kuchukua hizo sumu au busa au visaidizi vya mbolea. Baada ya hapo maharage yako yatakomaa. Maharage yakishakomaa, lazima uanze maandalizi ya uvunaji. Maandalizi ya uvunaji, lazima uwe na maturubai ya kutosha, lakini uwe na mifuko au sulfate kwa ajili ya kusomba hayo maharage kutoka shambani kwenda sokoni, kwenda nyumbani kwa ajili ya kusafishia na kuchambua maharage yako yachambuliwe vizuri. Kama ulilima mbegu aina ya kabalima, basi iwe kabalima.
Sio unapeleka sokoni kabalima humo imechanganyikana na blanketi na uchafu uchafu. Kwa hiyo ili uweze kumshawishi mnunuzi, lazima maharage yako uyachambue vizuri, na lazima utoe uchafu na utoe mbegu ambazo zimeingia mle. Kama ni kabalima, ibaki kabalima pure. Baada ya hapo, kama unaamua kuuza pale pale au unaamua kutunza. Kwenye utunzaji kuna aina mbili za utunzaji. Kuna kutumia dawa au tunatumia mifuko ya kinga njaa, ambao hiyo mifuko ndio salama zaidi, kwa sababu ukitumia dawa tukumbuke nayo ni sumu kwa wadudu hao unaowazuia, lakini hata sisi binadamu pia ni sumu. Kwa hiyo tunamshauri mkulima atumie mifuko ya kinga njaa, kwa sababu yenyewe unaweza ukatunza mazao yako vizuri kwa muda mrefu na bila kutumia dawa yoyote. Hapo natumai mpenzi mtazamaji umeshaelewa nini maana ya kilimo chenye tija na hatua zote za uzalishaji wa kilimo bora cha maharage umeshaelewa. Baada ya kuelewa, tunakushauri mpenzi mtazamaji.